Maisha ni siri nzito. Ndio maana unaonaga watu wanasafiri hawaagi. Akishafika Marekani anasema jamani, nashukuru Mungu kwa maombi. Maombi gani? Mbona hukutuambia? Nilijisahau dia, sorry. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanataka kusafiri wakaanza kuzituma ndege kwenye status kabla hata hawajazipanda, wakaishia pale Marekani. Tumeona tu kwamba wewe unaonekana utaleta shida kwenye ndege, so tunajaribu kukuchunguza ili tumeona picha yako fulani kwenye Facebook, umeposti picha ya ndege kabla haijaruka. Kwa hiyo wanakupa tu sababu tu, wanakuambia tu ndevu zako nyingi hizo, tuna suspect kwamba kuna matukio ya Osama. Jamani mimi naitwa John, ni ndevu tu. Ambia hapana, hamna cha John. Kwa sababu tayari ulishaanza prestige, watu wakaona kumbe unataka kusafiri, wakazuia. Mwanangu, hakuna anayekupenda kwenye hii dunia.
Oh yes.
Lazima uelewe wewe ndio unayejipenda na Mungu wako, na sisi watumishi wa Mungu tunaopiga goti kukuombea ili mambo yako yafanikiwe.
Yes. Yes.
Utafanikiwa kwa kila jambo unalokwenda. Receive in the name of Jesus Christ. Egan TV, the land of testimony.